Hivyo yule jini akishapewa instructions ataenda akae njia panda. Akishakaa njia panda, target sio gari mzima, target ni moja tu. Ni fulani ambao najua atapita hapa saa 9, atapita hapa saa fulani. Na hiyo jambo halifanyi within a day. Ni kitu ambao kinapangiliwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wanaangalia kalenda. Sababu najua sijafundisha kuhusu kalenda za kichawi, nitafundisha tu. God is a God of season. Na shetani naye huwa anatumia kalenda ile ile kama vile Mungu anatumia kalenda. Ukiangalia kitabu cha nafikiri ni kitabu cha Maombolezo. Utapata no, kitabu cha Mhubiri pale 3. Utapata pale kuna mambo inaelezewa kuhusu katika kila jambo, katika kila jambo, katika kila kitu kuna wakati katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Manake there is time for every season. Kila kitu unachokiona kina wakati wake. Na wachawi nao huwa wanatumia kalenda ile ile ili waweze kunasa mtu. Wanapanga mwezi fulani tunataka tuchukue fulani kupitia ajali. Mwezi fulani tunataka tuchukue fulani kupitia sumu. Manake alishwe chakula cha kichawi alafu aumwe na kitu fulani, baadaye tumchukulie hospitali fulani. Ama kama sio hivyo, tutamtega kwenye mto. Maybe huwa anavukia mto fulani sana akienda nyumbani. Kwa hivyo tuende tuweke mtego mahali ambapo huwa anapita. Sasa ndio unasikia kuna mitego kwenye njia panda. Ayubu anasema amefichiwa tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Kwa nini njiani ndiyo anapita? Ni ardhi ile ile. Kwa hivyo yule ambaye anafanya hivyo anajua kwamba hii siwezi, I can't miss this. Immediately when I target that, lazima nitamshika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata yule mtu akiwa anaenda ghafla unaweza ona amegongwa tu na kanyasi, pengine nyasi tu. Hajawahi angushwa na nyasi, hajawahi teleza chini akitembea, lakini siku hiyo tu nasikia alikuwa anatembea ama ametoka kwa nyumba yake akateleza hapo nje akaanguka. Unajiuliza, kateleza? Mbona tumekaa hapa miaka 20? Mbona tumekaa hapa miaka 5? Mbona tangu tuje hapa hakuja kuwa na kitu cha kumtega? Juzi tulienda mahali kutembea. Nafikiri tulikuwa na mtu mmoja tu. Tulikuwa tumeenda na huko chini pande ya huko kwetu. Tukapata nyanya moja, nyanya mzee tu. Nyanya yule amejenga pale na amekaa pale miaka mingi sana. And she has been there for the last over 40 years. Kwa hivyo huyu sio mgeni kwa hii nyumba yake ama nje yake. Kwa hivyo siku moja wakati nilimuuliza, mbona unatumia machuma kutembea? Pata amekaa chini. Lakini kwa nimempata mbeleni hapo nje. Akaniambia, unajua vile unaniona natembea na hizi vichuma, nilikuwa nimeangalia nikaona wajukuu wangu naona kama wako busy sana. Na hata watoto, mke wa mtoto wangu naye naona ako busy sana. Nikaona nje ya nyumba yangu ni chafu, iko na uchafu chafu, nikaamua niende nifagie. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara yake ya kwanza kufagia. Amezeeka akiwa akifagia tu. Na sasa hii ako almost 90 years. So she has been doing the work. Hajawahi anguka. Ila ananiambia siku hiyo nimetoka tu nikaanza kufagia, nikategwa na kanyasi hapo nje. Nikamuuliza nje nyasi. So siku hiyo nikaamua naenda kuthibitisha anachokisema ni kweli. Tukapita pale kwake. Napata nje kuko kusafi kabisa. Ila yeye siku hiyo alitegwa, aliona ni nyasi imemtega. Nini imefanyika? Wachawi wameweka kitu, wamekinuizia ili huyu nyanya akienda kufagia anase mguu, ndio washotikati maisha yake, ndio wakatishe maisha yake, badala ya kuishi miaka mingi kama vile alivyokusudiwa, aishi miaka kidogo. Kwa sababu kama sasa hivi hawezi akaenda soko vile amekuwa akienda.
Alikuwa anaenda kanisani, hawezi akaenda. Kwa hivyo akikaa kwa nyumba, kazi yake ni kuchungulia barabara, wajukuu wanakuja saa ngapi. Baadaye unapata ndio huyo amesikia usingizi, anashikwa na mawazo. Kwa sababu ya mawazo, na ni mtu mzee, anakufa mapema kwa sababu ya magonjwa ya tumbo. Nini inafanyika? Mitego hii ambao wachawi wanaitumia kwenye ardhi ndio iweze kunasa watu na ndiweza waweze kuangamiza watu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo naingia kwenye ulimwengu wa roho. Kila mtego uliotegwa kwenye ardhi ambao naipitia na ufyatua. Sema kwa jina la Yesu. Kila mtego kwenye ardhi ninayopitia na ufyatua, na ufyatua, mtego wa ajali, mtego wa mauti, mtego wa maji. Unajua unaweza pita mahali unapata umezoea kupitia mahali, si ndio? Kuna places zingine like nakumbuka kuna siku moja tulikuja wataalam sometime back tukiwa tuko na uinjilisti na tukaja wataalam pande hii na huku chini, tulikuwa tunafanya uinjilisti na nafikiri ni MPs wawili walikuwa wametoka Tanzania, Dar es Salaam. Tukafanya uinjilisti, alafu siku hiyo kukanyesha sana jioni, kukanyesha, kukanyesha, ile nyumba tulikuwa tumekaribishwa maji ikaanza kuingia. Maji yenyewe inaingia kama mto fu fu, lakini muda mrefu ukifuatilia utapata maji haijawahi ingia hivyo. Lakini siku hiyo kulikuwa kunaingia maji kwa hiyo plot kama mto. Tulikuwa tumeagiza Nissan fulani kuja ituchukue kama saa 3 hivi, lakini kwa sababu ya vile kulinyesha, Nissan yenyewe hata haingeweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maji ilijaa ikafika kiwango ya kwamba hata mitaro ambayo inapitisha maji hujui iko wapi. Nakumbuka siku hiyo nafikiri Shepherd alikuja na watu wachache ambao sikumbuki, lakini nakumbuka Mama Charity alikuwepo, ila yeye alienda nyumbani kwa sababu ilikuwa karibu. Lakini kulinyesha ikawa kwa nyumba sasa chini hamwezi kaa. Mimi sijui na nani, tulipanda juu ya kiti. Alafu tukakalia ile mti ya kiti ya juu kwa sababu sasa hakukaliki tena. Baadaye maji ikawa imeanza kupanda na cushion, kiti tukakiegemeza kwa ukuta ndio mtu asimame angalau. Kwa hiyo mti ya juu ya kiti ya kuegemea unalini kwenye ukuta. Tukasaidiana kutoa ile maji, ikashindikana kabisa. Vile tunatoa ndio inaongezeka, vile inatolewa ndio balaa imekuwa mingi. Baadaye sasa ikawa lazima tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka vile tuliondoka, hata ikawa mpaka wa leo nahitaji kupata history kamili. Kuna mambo baya ilitendeka kwenye eneo hili. Aidha kuna watu walifariki ama kuna watu walizama wakasaidiwa. Ukifuatilia utapata ile ilikuwa mtego ambao ni mtego ambao maji yenyewe yamegeuzwa yawe kama mtego. Bwana Yesu asifiwe. Ili inase watu fulani ndio maisha yao iwe na mateso, maisha yao iwe na matatizo, maisha yao yafikishwe kikomo. Kwa hivyo najaribu kuwaambia hivi ya kwamba mapepo kupitia wachawi yanaweza yakavaa umbo la mtego. Wewe ukaona ni bahati mbaya tu, lakini kumbe mtego. Sisi ambao tumezaliwa mahali ambao kuna mito, nakumbuka kuna wakati ambao ilikuwa inafika kila wakati mvua ikianza kunyesha tu unasikia mto umejaa, mto umefurika. Mto ukifurika ule mto utakuwa vizuri tu, lakini siku ile mto inaenda sasa kupungua maji, unasikia kuna mtu amezama na akafa. Manake ni nini? Watu wa kijiji wao wataona ni kawaida, lakini ukiangalia rohoni utashangaa ni mtego ambao ulikuwa umewekwa kutoka kuzimu pale kwenye mto ili mnase mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na akishaondoka tu ule Mto unaisha maji, unakuwa kila mtoto, hata unaweza ukapita na miguu bila kitu chochote, hata mtoto anaweza fuka. Ni kwa sababu gani? Ni mtego kutoka kuzimu ambao specifically unakuwa umewekwa wa kumchukua mtu fulani. Sema kwa jina la Yesu, leo nafyatua kila mtego uliowekwa kwenye njia zangu katika jina la Yesu. Nafyatua mitego yote katika ardhi na vitanzi vyote, na vifyatua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajua wachawi wanajua kutega watu. Na nakumbuka kuna madam mmoja ambao alikuwa mahali panaitwa Mwanga. Ule madam alikuwa anaenda kazini, na anatoka kazini sasa, akafanya kazi yake mchana, afu jioni anaelekea nyumbani. Akiwa anaelekea nyumbani, alikanyanga tu uchawi pasipo kujua ya kwamba ni uchawi. Na tangu siku hiyo akaanza kuumwa, kaugua kaugua kaugua, mpaka akaenda hospitalini, anapimwa matatizo yaonekane, anaangaliwa, tupige x-ray sasa. X-ray inaonyesha hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inamfanyikia? Hii ni jambo la rohoni. Kwa hivyo jambo la rohoni haliwezi likaonekana mwilini. Na ndio unaona kuna watu wengi ambao utapata mtu anachechemea, ukimuuliza nini ilikufanyikia, anakwambia mimi nilikuwa natoka mtoni kuchota maji, ama nilikuwa natoka soko kubeba mizigo ama kununua vitu. Nilipofika karibu na nyumba nikasikia mguu wangu umeteguka namna fulani. Baadaye sasa niliposikia umeteguka, nikafikiria ni kawaida, nikaingia kwa nyumba nikapumzika. Siku ya pili nilipoamka nikasikia mguu wote unauma. Nikamwambia na si ungeenda hospitali. Nilienda hospitali, lakini nilipoenda hospitali wakaniambia hawaoni kitu, wakanipa painkillers. Akanywa painkillers siku ya kwanza. Baada ya tatizo lishe linaendelea kuongezeka. Baadaye ile shida ikaendelea mpaka unasikia yule mtu ameambiwa anatakiwa akatwe mguu. Anakatwa mguu kwa nini? Ni kwa sababu sio kwa sababu hii shida ni ya mwilini, ni kwa sababu kuna kikao kilikaa kikaweka mtego kwenye ardhi, ile ardhi ikashikilia mtego ikaufiatua wakati yule mtu anapita. Unaweza kuwa pepo, unaweza kuwa chochote kile, ili yule mtu mwishowe tu akatwe mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi wamepitia matatizo yale, sio kwa sababu ni tatizo la kuzaliwa, sio kwa sababu ni tatizo la kiungu, lakini ardhi yenyewe imeshikilia mtego ili unase yule mtu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Wajua, ukiangalia Zaburi 56 na mstari wa 6, the book of Psalms chapter 56, fungua Biblia yako, Zaburi 56 na mstari wa 6, imeandikwa: hukutanika, hufichika, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Unaona, mtu anaweza wakakutanika, wanakutana wenyewe, wakaficha kitu, hufichika ama huficha, husiangalia nyayo zangu. Maanake Mungu, mtu anaangalia vile unakanyanga, anaona sikubali huyu, namwekea mtego. Kwa kuangalia tu nyayo wanakuwekea mtego. Kwa hivyo tunaona Zaburi hapa, huyu ni Daudi anasema kukutanika, kufichika. Maanake mtego ukifichwa unaweza ukafichika. Wewe unapita pale unafikiria utauona, lakini kumbe hauonekani. Kakumbuka siku moja, kuna mtu ambao alikuwa mwalimu, alikuwa anaenda kupeleka pesa mahali, Akiwa anatoka kupeleka, alikuwa ametoka kuchukua pesa na ametumwa na watu wengine awapelekee wenzake tu. Lakini kuna mahali alipitia tu, ile njia anapitanga, lakini siku hiyo specifically, ilikuwa mara ya kwanza, lakini siku hiyo specifically amepita pale, alafu akaingia kwa hoteli. By the time anatoka pale hana pesa, na ametoka pale ameenda mpaka nyumbani. Nini imefanyika? Kawekewa mtego wa kunyang'anywa pesa. Manake ni chini wa chuma ulete ametegwa kwenye njia yake. Akishategwa huyu mtu anafika kule ambao alikuwa ametumwa, akienda kuangalia akapata, mbona niko na makaratasi na change peke yake, pesa zingine hana. Na mimi nimekutana na watu wengi ambao unapata mtu amepata pesa, pengine ni mshahara, hapa ameweka vizuri kwa bahasha, akakwambia mimi nilipita mahali fulani nikasalimiana na fulani tukaongea ongea, alafu nikaenda nikaingia matatu. Kutoka pale nilipita tu, anakwambia kabisa nilipita tu kwa duka fulani na nikanunua kitu fulani. Baadaye pale wakati natoka kwa hiyo duka nikakutana na fulani ambao namjua na walikuwa na mzee mwingine hapo. Alafu akaniomba nauli. Akaniomba nauli. Akakuomba pesa ngapi? Nilimpa 200. Na wewe ulikuwa na pesa ngapi kwa mfuko? Mimi nilikuwa na 5,000. Kumbe mtego ni kwamba akitoa 200 ile, zile zingine ziondoke. Mtego ule. By the time anafika nyumbani anapata kwa na 1,000 pengine na 920. Najiuliza hivi, mbona kwani pesa hizi zimeenda wapi? Anaweza kupiga hesabu haiendi. Wangapi wamepita mambo kama haya? Kumbe hakuna watu kama hawa wako na shida kama hizi. Mimi nishazipata mara nyingi. Naenda na kuhubiria, nataka unielewe, hata kama utasikia kama ni Greek naongea, maybe kwenu mitego ya aina hii haipo, lakini kule nimetoka nafikiri iko mingi sana. Lakini nataka ujue ya kwamba mitego kama haijakupata iko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa haijakupata, lakini ukiona Ayubu ilimpata, hata yako iko njiani. Daudi mwenyewe alikuwa mfalme, alikuwa mpakwa mafuta, ndio anaongea haya maneno, anasema kukutanika, kujificha, kusiangalia nyayo zangu. Anajua kuna watu wanaangalia nyayo za mtu, baadaye wanase nafsi yake. Anarudi anasema maandiko mengine katika Zaburi 17 mstari wa 11. Sasa wametuzunguka hatua zetu. Kumbe hatua za mtu zinaweza zikazungukwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za mtu zinaweza zikazungukwa na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Maanake unakaziwa macho, ukifikiria utafika, unajipata umeanguka chini. Hii mambo yote huwa inafanyika kwa wakati wa Daudi ilifanyika, na kwa wakati wa kina Lydia ilifanyika, wakati wa kina Epidevi ulifanyika, lakini pia kwenu iko njiani. Ndio unaona nakufundisha leo, ndio uwe mwerevu, upate hekima ya kukusaidia kule unakoenda, kwa sababu hatari hii bado haijafika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia kwamba ardhi ni roho na inaweza kuficha mtego. Unaweza jipata unatoka mahali umekaribia tu nyumbani na ulikuwa umeomba kweli, si ati kwamba hujaomba, kaomba, lakini kwenye kuomba tu kuna jambo lilifanyika, hukukumbuka kutegua. Ndio unaona mara nyingi watu na encourage watu kunena kwa lugha mara nyingi, sababu ukisema Baba Mungu, kwa jina la Yesu najifunika kwa damu ya Yesu, nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu, nafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kila nguvu za giza. Alafu nasema naweka wigo wa damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, kwa shule yangu, kwa damu ya Yesu. Ukimaliza hivyo unasema amen, lakini umesahau ya kwamba hujasema na pikipiki zote ambao nitakutana nazo njiani, ambao moja imetegwa ili nikamate mimi, na ifyatua kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kuna ng'ombe huwa zinaachiliwa njiani, maana zinapita pita tu, unapata ngari zinapita, lakini kumbe imelengwa ile tu. Kwa hiyo ile ngari ile ng'ombe inakuja kana kwamba inapita Nia ni nini? Ni ile gari inategwa kupitia ng'ombe, lakini kwa macho ya mwilini wao unaona ni ng'ombe inapita. Masai hawana akili hawa, wanaachilia ng'ombe mjini. Lakini kumbe sio Masai, kumbe anayelengwa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa damu ya Yesu, kila mitego yote iliyotegwa mpaka mnanivunja moyo yani. Yaani utegua mtego hivyo. Kila mtego wote unafiatua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kifo kiko hapo nje utakifiatua hivyo. Majeshi majeshi. Yaani kitafiatuka hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu kinaitwa hivyo. Yaani ni kufiatua kama kufiatua. Sema kwa jina la Yesu. Kila mtego uliowekwa kwenye ardhi uninase mimi. Na ufiatua, na ufiatua kwa jina la Yesu. Kila mtego kwenye ardhi ya kwangu na ufiatua leo. Unajua kuna ardhi ya kwako. Ndio unaona ukai kuota, unakaa wataalam. Wataalam sio kwamba iko nzuri sana. Wataalam iko na matatizo yake. Kuna mitego tu. Ndio unaona saa hii ukitoka hapa uendaende hivi utapata kuna mtoto analia njiani. Namuuliza ni nini, nilianguka. Pata kuna mtu alitoka hapa, aliamka vizuri akienda kazi zake, lakini jioni hakurudi. Alienda wapi? Aliumia mguu, aliteguka kidole, aliteguka mahali, alikuwa anakaanga tu, akajipata anakatakata, kakatwa na kitu. Nini inafanyika? Mitego hii. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, nafyatua mitego yote iliyowekwa kwenye ardhi, na ifyatua ewe ardhi uliyevaa sura ya mtego ili uninase, fyatuka, fyatuka, fyatuka kwa damu ya Yesu. Ukiangalia kitabu cha Maombolezo 4 na mstari wa 18. The Book of Lamentation, fungua Biblia yako sasa. Tunataka tusome pamoja. Maombolezo 4 na mstari wa 18. Imeandikwa, wanatuvisia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Unaona, hawa ni wavisiaji. Wavisiaji wanaweza kuwa watu tu, watu unaowajua vizuri sana. Wanasemekana wanavisia hatua zetu. Hawavisii macho yako, hawana shughuli na macho. Wanajua tu hatua hizi zitampeleka mbali, hatua hizi zitamfanikisha huyu, hatua hizi zitampeleka mbali hizi. Kwa hivyo wanavisia, manake they lay in wait, wanakaa wanangojea waone kama utategwa, waone kama mtego waliounasa kwenye, waliouficha kwenye ardhi utanasa mtu. You know, there is a verse nilisoma ikanishangaza. Inasema they don't sleep until they shed blood. Manake kuna watu wakiwa hawajamwaga damu hawalali. Wewe ndio unalala peke yako. Wao wako tu wanasema mpaka tumunase fulani, mpaka hiyo familia iishe, mpaka hiyo familia ifilisike, mpaka watoto wake wakatae kusoma. Wana make sure they don't sleep. Wanafanya chochote wawezavyo ili waweze kukunasa. Hii ndio mitego wanaongelelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona huyu aliyeandika Maombolezo anasema hivi, wanatufisia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Manake hata ukitaka kwenda hivi wamekuvisia. Nia ni nini? They want to catch you. They want to trap you. They make sure they put trap everywhere. Hata kwa compound yako wanaweka trap. Unapata mtu amezoea kwenda kuchota maji kwenye kisima, amesalia watoto mahali kuna kisima, lakini unasikia kuna mtoto tu wa neighbor amekuja kutembea, alafu watoto ama watu wa pale wakaachilia tu yule mtoto kwa kupita pita, akaenda akatumbukia kwa kisima kile, na sio mtoto mdogo. Nini inafanyika? Familia yenyewe imetegwa ili kwa huyu mtoto kuingia kwa ile kisima, familia yenyewe ifungwe. Sosi yao ya maji ambao walikuwa wanaitegemea Ndio wasinunue maji, ifungwe kwa sababu huwezi mtu hawezi akafia pale muendelee kutumia ile maji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia vitu practical kwa sababu niko na rafiki yetu ambao yuko sio mbali sana. Tulienda kutembea kwao. Ni watu wako vizuri kabisa. Walikuwa wamechimba shimo kubwa kabisa ya maji na imekorogwa mpaka imereisiwa juu. Imereisiwa kama hii madhabahu juu kabisa. Hapo imewekwa kifuniko. Lakini walikuwa na son kijana mkubwa ambaye alikuwa primary kama class 6 7. Lakini yule kijana alikuwa na tatizo kidogo ya akili, kidogo tu, ambao mpaka ukae pale siku mbili ndio utajua ako na shida. Kwa hivyo wakati ako na ile matatizo, alikuwa wakati mwingine anajifungia kwa room, alafu anapanda na ukuta. Akishapanda na ukuta, anafunga mlango, inabidi babake akija afunje ile mlango. Baadaye wamekaa, wakawa wako kwa nyumba wote, ni Saturday. Wakawa anajiuliza, hivi mtoto kwani yuko wapi? Wakatoka wakamwangalia, wakavunja mpaka mlango, wakapata hayuko anywhere. Baadaye wakatoka nje, wakawa wanamtafuta, wako na nyumba iko mpaka na upstairs. Wakatafuta juu, wakatafuta chini ya vitanda, wakaenda kwa kashamba yao iko na ng'ombe nyingi, wakapata hakuna mtu. Akili zao haziko ya kwamba anaweza enda kwa shimo, kwa sababu shimo linafungwa. Lakini kumbe huyu mtoto alishajua pale funguo zinawekwa za kufuli, alitoka kwa sababu kunaye ametega ile familia, akachukua ile funguo, akaenda akafungua na akaingia kwa ile shimo ikiwa na maji imejaa. Siku ya kwanza wakamtafuta, hawajui yuko wapi. Ai, wakalala. Siku ya pili mama mwenyewe akaambia mzee, hapana, huyu mtoto sidhani kama ametoka kwa geti, sababu ako na geti kubwa na wanafunga hizo geti zote mbili. Wakasema lazima yuko tu huku, lakini inashangaza ya kwamba hatumuoni kwa nyumba. Wakaambiwa acha twende tuangalie kwa shimo la maji. Waenda kukaa, wakapata shimo la maji limefunikwa, lakini halina kufuli. Kwenda kufungulia hawakuamini, mama akafaint. Kwa nini? Yule amefloat juu ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nakwambia vitu ambao ni practical. Sikwambii theory ambao ziko kwa kitabu. Ikawa ni balaa kweli. Ile maji imewasaidia miaka mingi tangu wajenge pale, ikabidi ile shimo ifunikwe na isahaulike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Waifunike, waweke mchanga, wasahau kabisa na wakapoteza yule mtoto. Kwa nini? Mtego umewekwa umnase mmoja tu wa familia, ili familia isiendelee mbele, ili familia iishi na matatizo. And for your information, anayenasa sio mtu ambao ako na matatizo. Huwa wananasa yule ambao ana nyota ya kusaidia familia. Huwa wananasa yule ambao anakaa kuna tumaini, anakaa analeta mwangaza kwenye familia. Kwa hivyo jioni ya leo tunataka tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tufyatue kila mitego yote iliyowekwa kwenye ardhi tunayoikanyangia. Watu wengi wanakanyangia, na ile ardhi itaachia mitego, mitego itafyatuka na maisha yetu itakuwa huru kwa jina la Yesu. Sasa nataka niongee kidogo mambo yatakao kupata ukitegwa kupitia ardhi, na nitaongea kwa haraka sana. Mambo yatakao kupata ukitegwa kupitia ardhi. Ya kwanza ni kukosa amani. Unakosa amani kabisa. Unajaribu usingizi usiku huwezi lala. Na unajua tu ndani yako kuna kitu inakwambia, ai, mbona sina amani? Nauliza umekula? Eh, nimekula. Na ni nini shida yako sijui. Restlessness ndio hiyo sasa. Restlessness. Pata mtu yuko restless throughout. Pata watu wengine wengi ambao wamepatwa na matatizo huwa kwanza wanakuwa restless. Kukosa amani. Number 2, kutokwa na jasho hata kwenye miguu. Kutokwa na jasho hata kwenye miguu. Unapata mtu anatoa jasho miguuni tu. Yaani kuna baridi lakini jasho inamtoka. Manake ametegwa yule. Na kuna uwezekano hata ashakanyanga uchawi kwenye njia. Kwa hiyo hiyo miguu inahitaji kufunguliwa.
Number 3, kuwa na uchungu moyoni usiojulikana sababu yake. Pata mtu ana uchungu moyoni, ukimuuliza shida ni nini, mimi sijui, lakini nasikia uchungu ndani yangu, yani uchungu wa moyo ambao hujulikani sababu yake. Ukimuuliza uko mgonjwa? Hapana. Una njaa? Hapana. Sasa shida yako ni nini? Mimi nasikia tu uchungu kwa moyo. Ujue ametegwa yule, na ametegwa kwenye ardhi. Number 4, kupata msukumo wa kuliacha jambo wewe mwenyewe. Kupata msukumo wa kuliacha jambo wewe mwenyewe. Mimi nakumbuka sasa hapo niwape example moja. Kuna kampuni nilikuwa nafanyia kazi. Amen. Kuna kampuni nilikuwa nafanyia kazi huko Nairobi. Na nafikiri among all the jobs that I have done, hiyo kampuni ndio ilikuwa inanilipa pesa nzuri kuliko wote. Sasa kazi ilikuwa nzuri kwa sababu ukishazoea kazi ya unanga stress. Nilikuwa nafanya kazi ya payroll, wanalipa watu mishahara lakini kupitia electronic payslips. Najua kuna mtu anauliza hiyo ndio nini sasa? Usijali, utaijua tu. Ndio hiyo hiyo electronic payslips. Kwa na generate mishahara ya watu by 26 nimelipa watu. Alafu pesa zinawekwa bank kulingana na vile nimeshalipa. Kwa hiyo mimi sikupei cash, nilikuwa nalipa hiyo ya computers afu na bank. Sasa nikafanya kazi, nikafanya siku moja nikaa na shida ya HR. Yule HR kila siku akinipata alikuwa anastuka. Yaani nikipatana na yeye tu, alikuwa mama, nikipatana tu na yeye anakuwa na tension. Baadaye anapita chwa, anaingia. Lakini siku chache mno alikuwa anakuwa relax akiniona. Akiniona tu anakuwa kama mtu amekaa kwenye nyumba ambayo oxygen inaisha. Naelewa eh? Kusema oxygen inaisha manake ni kama kuna earthquake kwa ile nyumba. So nikawa simuelewi shida ni nini. Kwa nilifanya kazi baadaye, baada ya miezi kadhaa ikawa natakiwa sasa nifanye review ya mishahara including myself. Kwa hivyo nikaenda kwake kwa sababu alikuwa anapitisha watu kuongezewa mishahara. Nikaenda nikamwambia sasa kulingana na contract nahitaji addition of salary. Akaruka sana, akaniambia what? We can't add you salary before you clear everything. Nikamwambia what? I've already finished my time. Contract yangu hata imeisha. I'm supposed to renew my contract. Bila naongea, that's how I talk anyway. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sikiza, madam, siwezi nikaendelea na hii mshahara. I need to review it. Kwa hivyo nataka upitishe mshahara huu. Akaniambia kama naipitisha mpaka ufanye kazi huu mwezi. Nikamwambia sifanyi. Sifanyi na siwezi na sitaiongeza na hata hiyo contract sitaichange na hakuna kitu nitafanya, hata wengine siongeze. Na mimi nikawaza itakuwaje. Hiyo jioni nikawa nasikia tension yani. Nikaenda kwake kwa ofisi nikamwambia madam, nahitaji uniambie, are you adding me salary or not? Kwa sababu if we are to add all the others, then I also have to be added. Akaniambia excuse me, siwezi nikaongeza mshahara before you release our payment for this month. Mwisho wa mwezi sasa. Na ni beginning sasa, tuko tarehe 5 hapo. Nikamwambia na mimi siendelei. Yaani siweki, nikaondoka. Vile nimeondoka ndio nimeondoka. Nikakaa nyumbani, wakapiga simu wiki moja. Wananitafuta. Sichukui simu. Nachukua naona ni wao. Sema sichukui. Sichukui. Baadaye mzee akaniuliza, hivi mbona uendangi kazini na kuachanga hapa? Unaendanga na unarudi mbele yangu ama nini? Na mbeleni mimi ndio nilikuwa nachukua mtoto, nafika mbele yako, nachukua mtoto alafu nakupata na unafika saa 4 ama saa 3:30. Nikamwambia siendangi kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, eh? Nikamwambia siendangi kazi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nilichoka na kazi bila pesa. Akaniuliza what? Nini ilifanyika? Nikamwambia they wanted me to renew contract na hataki niongeze pesa. Kwani kuna contract ina renew bila pesa? Akaniambia jamani. Okay. Kaenda kazini. 2 weeks ikaisha. 3 weeks. Akakuja akaniambia sasa third week sasa wapigi. Akaniambia kwa nini uliacha kazi? Nikamwambia kwa sababu nilikuwa nataka addition of money. Akaniambia lakini singekaa, then you go on negotiating when you are inside. Kwa sababu mwenye kampuni wanakutafuta. Nikamwambia watanitafuta mpaka wachoke waachane na mimi. Watafute mwingine ambao hataki pesa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli eh? Unajua it's good to be yourself. Lakini baadaye sasa nimeondoka hiyo mwezi, end of the month, yule yule tulikosana akafutwa. Alipofutwa, nikiwa kwa room hivi nimekaa kwa kitanda, nikaanza kuwaza kumbe ilikuwa mtego eh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ningekaa kulingana na maneno ya huyu baba, angeondoka, ningeachwa na ningeongezewa tu. Mwenye kampuni amenitafuta angalau tuongee, na mimi nimekataa. Nikalia ni mtego. Nataka nikwambie hivi ya kwamba unaweza ukategwa hata kwenye jambo zuri tu, ili uondoke ndio mwingine aingie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakutega tu, unategwa na kitu kadogo ili kurudi imani kama Lydia. Kwa nini unategwa? Kwa sababu wanataka wakuondoe, ndio walete wa kwao, ndio wewe sasa uende ukahangaike. Nawaambia ukweli, tangu siku hiyo hata pesa ile nilirudi kulipwa sikulipwa kama hizo. Karudi kujua kumbe ni mtego. Manake unaweza ukapata msukumo wa kuliacha jambo wewe mwenyewe. Nilipata msukumo tu niache. Yaani na siambiwi na mtu. Nilirudi wa nyumbani kwangu haniambii. Lakini siku hiyo nikajifunza, kumbe hii ni mtego. Akanaombaomba nikasikia kitu inaniambia, bwana msukumo huo sio wa kawaida. Mbona ukaachaacha ovyo ovyo? Ndio unaona kuna watu wamefungua duka. Mtu anaweka biashara nzuri, anaweka salon ama anaweka soko nzuri tu. Anafanya kazi, anafanya kazi, lakini kumbe kuna jirani amemtega afunge. Ana make sure ametumia njia ya uchawi kuchukua customers wake. Alafu unakaa pale unakauka, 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 unasema nafunga hii kazi. Ukifunga anafurahi kwa sababu gani? Mtego wake umefanya kazi. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kila mitego yote kwenye ardhi naifyatua. Kila mitego ambao nimewekewa ya msukumo wa kuliacha jambo mimi mwenyewe, jambo zuri, na ufyatua, na ufyatua, na ufyatua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtego niliyowekewa ili niliache jambo mimi mwenyewe bila kusukumiwa, na ufyatua kwa jina la Yesu. Unaona kuna watu wengi amelipiwa school fees kabisa. Pata mtu umemlipia mpaka school fees, umemweka darasani, anaacha pesa pale tu, alafu anaenda nyumbani, anakaa, anaweza maliza miezi 6. Kama nakumbuka kweli, aya, nilikuwa nasoma Aya, nini ilifanyika? Anaanza kufikiria sasa nitaanzia wapi? Kitu inamwambia miaka imeenda sana, acha niachane nayo. Sasa mtu mpaka umemlipia kabisa, maybe college, maybe course nzuri tu, ama ametafutiwa kazi kabisa. Mimi najua mtu mmoja alitafutiwa kazi kabisa kwa kampuni ya Bata. Mpaka mahali tulikuwa hawezi tulia, alikuwa anakaa na tulikuwa na mtihani siku hiyo. Mwambie jamani, si ungojee tufanye mtihani.
Kwanza akasema hapana, nasikia natakiwa niende kazi kabisa. Hiyo jioni ameondoka, asubuhi tukaombewa kweli, kukawa na miujiza sijaona tangu siku. Yaani hiyo ilikuwa miujiza ya kipekee. Unajua ukipata muujiza siku ya kwanza na hujaiuona inakuwa kitu ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Tukarudi tukaorganiziwa party watu wa kutoka Kenya. Tulikuwa Dar es Salaam. Lakini yule akasema mimi nasikia naitwa. Hey, naitwa haraka haraka. Panga safari. Akaacha mitihani. Akaondoka akaenda. Na kweli kazi alienda, lakini alipofika kule akaambiwa hii kazi unafanya Jumapili mpaka Jumapili, Jumanne ndio utakuwa na off. Akasema hakuna, mimi nataka kwenda kanisani. Akaambiwa kanisa utakuwa unaenda Jumanne. Akasema na mimi sitaki kazi. Kapoteza kule na akapoteza huku. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki mwingine pia wa secondary tulianzanga na wao kule masomo. Yaani yule ni mwalimu wa secondary hata saa hizi ashakuja hapa siku nyingine. Hata yeye pia anamjua. Ule mzee tulienda na wao. Lakini nakumbuka tumefika tu ibada ya Friday, baba Gwajima kaa ndio anahubiri. Na alikuwa na shida ya macho, alikuwa anavaa miwani ile ambayo iko na vitu vingi vingi ndani ndio aweze kusoma. Hapa Esther akasoma kitu ikiwa mbali, anaweka hapa ndio aone vizuri. Na tule tu mzee tunaletaka vitu hapa mpaka machozi inatoka yenyewe. Alikuwa hivyo. Siku hiyo baba amehubiri pale, amepiga injili, instant miracle akapona. Yaani miracle instant, hajaguswa na mtu. Baba anahubiri tu. Akiwa amekaa pale akavua miwani, na mimi niko karibu hapo, namwangalia tu. Kavua miwani alafu nikaona anafanya hivi. Hapa ipo pale kalikuwa kana tumaandishi kidogo tu. Kaona amefanya hivi. Kaona amefanya hivi. Nikamuuliza ni nini nakufanyikia wewe, unajua kuniufufua? Akaniambia wewe, naona kama ninaona vizuri. Nikamwambia hebu vaa miwani. Akivaa miwani anasikia vibaya sasa. Anavua haraka anawekelea hapa. Akivua anaanza kuona vizuri. Nikamuuliza nini nimekufanyikia? Akaniambia nimepona macho. Akaamka akakimbia choo kwa sababu ya raha. Akarudi tena akaniambia imagine nimeona kabisa. Yaani naona vizuri kabisa. Siku hii nyingine amepona siku hiyo. Asubuhi yake sasa tulipokutana saa 4 akaniambia unajua kule kwetu kumenyesha sana. Nikamuuliza what? Nyumbani nasikia kumenyesha sana na ninaambiwa ya kwamba mke wangu anahitaji nikamsaidia kupanda mboga. Kupanda mboga? Nikamuuliza what? Ushaimsaidia kupanda mboga tena? Akaniambia sijawahi, lakini nasikia niende nikamsaidia kupanda mboga. Nikamwambia fanya hivi. Excuse me. Wewe ni mwalimu na hutakiwi kufanya vitu kama hizi. Utaacha hii masomo kweli hivi hivi? Ndio tumeanza msingi saa hiyo. Tulikuwa chapter 3, fahamu hila za shetani. Ndio tulikuwa sasa tunaendelea nayo. Kumbe hila za shetani zitaingia kwake kweli. Hajazifahamu yeye. Bwana Yesu asifiwe. After that nikamsukuma nikamwambia hapana, wewe vumilia. Wachana. Tumana pesa mama alimiwe apandiwe mboga na wafanyakazi huko. Tafute watu wa vibarua. Siku hiyo jioni akaniambia unajua nimepata ripoti ya kwamba jirani anataka kuweka umeme. Anataka kuweka stima. Na kuna kamti hapo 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 karibu na kwake hapo, lakini kwangu kuna kamti hapo na naona katamsumbua, nahitaji niende nikaikate. Akakate mti ndio neighbor aweke stima. We try to imagine. Manake anatolewa kwa mazuri akakate mti. Sio hata yeye anataka kuweka umeme. Ni jirani. Hii jamaa tumemsukuma jamani usiende. Akasema hapana. Wakati tulimaliza kila kitu. Sasa ni siku nyingine amepata muujiza sana jana. Akasema sasa kulingana na vile naona, wacha nisafiri mimi. Jioni hiyo akienda akachafua mazingira mahali, akanaswa na askari. Oh, huko kuna vile huwezi ukaenda choo ovyo ovyo.
Hata choo ndogo huendangi ovyo ovyo huko, ama kurusha takataka. Naye hakujua alikuwa Mkenya. Kanaswa na watu na polisi wa njiani huko. Ambia unaharibu mazingira huko, umetoka wapi? Kala pingu. Simu zikaanza kupigwa zinatafuta Askofu Kitheka. Lazima oh fulani amenaswa, oh. Asubuhi atafute pesa aende amtoe. Kutolewa yule yule amesahau, kapanda nyumbani akarudi Kenya. Akaa mwezi mmoja. Akafungua kanisa, hata hajasoma lakini kafungua kanisa. Kuje mtego. Vile tunaongea sasa hivi kanisa lenyewe likaisha. Akaniambia alikaa pale miezi 3, ni anajichunganga peke yake, anajihubiria na anajitolea sadaka mpaka mke ametoroka. Nini imefanyika? Mtego ule. Kuna mtu alimwangalia akaona huyu akinasa hii mafundisho unasikia Pastor Lydia anakwambia hii, ataenda mbali, itabadilisha maisha yake, itabadilisha familia yake na atarudi kuwa mtu mzuri maishani. Atatumikia Mungu. Kanaswa yule. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio mitego sasa. Kawekewa msukumo wa kuiacha jambo mwenyewe, kaacha mafundisho. Ya tano ni kuwa na mashaka na wasiwasi mara kwa mara. Bwana napenda anasikia bishop anasema nani ana wasiwasi kama kuku mgeni? Maanake kuku mgeni akienda mahali anakuanga na wasiwasi tu kwa sababu hajatulia. Kuna watu hata kanisani wakiingia tu wasiwasi, yani unamshindwa. Anataka kwenda nyumbani, mara anataka kwenda choo, mara anataka kukaa, mara anataka kusimama, mara anataka kupiga simu, hajui anataka nini. Wasiwasi. Aha, ukiona uko na aina hiyo jua umetegwa tayari. Ingine ni kwamba kupata hasara ya kiofisi mara kwa mara, hasa kwenye fedha ama kwenye biashara. Naweka biashara, hasara unayepata sio ya mizigo, lakini ya fedha. Mizigo iko, pata umepeleka gunia kama mbili ama wheelbarrow 3 za miwa, unapata miwa ipo, lakini mbona nimeuza wheelbarrow 2 lakini pesa iko wapi? You can't account. Mbona nimeuza mandazi leo mifuko 6, lakini unapiga hesabu unarudia mpaka na calculator. Kaa hivi unapiga hesabu mpaka kwenye anga, lakini pesa hauzioni. Na unajua vizuri nilikatakata, nikausauza hivi na nifanye hivi na hivi. Hiyo you can account, lakini pesa huwezi. Kapata hasara ya pesa, manake kanaswa pale. Ametegwa yule. Sema na fiatua. Sema na fiatua mitego yote kwenye ardhi ya kuniletea hasara ya fedha. Kwa damu ya Yesu nafyatua mitego yote ya kuniletea hasara ya kifedha. Nafyatua, nafyatua mitego ya kifedha kwenye kazi, kwenye biashara. Fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu. Unajua hii iko so common, especially kwa watu ambao wanahamahama kwenye nyumba zao. Naizoea kukaa hapa, alafu nahamia kwingine. Mimi nakumbuka mbeleni kuna mahali tulikuwa tunakaa. Hiyo nyumba tulikuwa tunakaa Githurai. Naona nimepewa kama 500. Those days ni kitambo kweli. Niende nifanye shopping. Sasa nafanya shopping, niko najua nataka hii na hii na hii na hii, na shopping hii nafanya itakuwa muda mrefu. 500 was good money that time. Na mkoa wawili. Fanya shop shop shop. Lakini nashangaa kwenye shopping yangu itabakisha kama 100 and something. Lakini nitatoka pale na ile mizigo. Maybe nitapita soko ninunue vitu kama za 20 or 30 shillings. Ila nikifika nyumbani sina pesa. Ukiniuliza kwani zilienda? Naangalia, natoanisha mpaka ile mizigo yangu na mwaga chini. Nakagua nione kama nazo zilianguka, lakini sina. Ila mizigo iko lakini pesa sina. Mara zingine natumwa, napewa pesa, naweka kwa mfuko kabisa, naona nimeifungia. Ila nikienda nikirudi, zile hesabu nilipewa hazipo. Napata nimeshapoteza tu. Bwana Yesu asifiwe. Angalau nyinyi hamjaipoteza, si ndio?
Ndio, eh? Usipoteza kitu wewe kweli? Obitu ndio nasikia anasema sana. Wengine angalau hawajawahi. Siku iko ya kupoteza, usijali. Saa hii tunakuandaa ndio ujue ipo. Manake kuna kupoteza fedha. Pia kukamatwa na usingizi mara kwa mara. Hata watu wengine wanalalanga ovyo ovyo. Tukikaa tu hata saa hii kuna mtu utapata tu ameingia ibadani, tumeanza kuworship. Haleluya, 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 Mwokozi. Tunamaliza tu, maiki zimewekwa chini, mhubiri anasimama hata hajatoa matangazo ndio ahubiri. Pata mtu ndio huyo. Yaani ana break dance bila utaratibu. Kwa nini? Usingizi wa mara kwa mara. Ufuatilie yule mtu tayari amenaswa. Kwa nini ametegwa? Ili kile kinahubiriwa kisimfaidi, kwa sababu kikimfaidi ataenda mbali. Na mara nyingi watu huwa wananaswa kwenye ibada ambao itafungua maisha yake. Angalau lala kwingine, lala wakati wa worship. Lakini try to imagine ibada kama ya kufyatua mitego kwenye ardhi, na ardhi ndio umekaa. Hata unaweza kuwa umekalia kitu lakini unaona ni kiti umekalia, kumbe kakalia kitu kingine. Na ile tunataka tuifiatue ndio isikuletee matatizo, lakini unapata yule mtu analala. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi wa mara kwa mara. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Leo nafyatua mitego ya usingizi wa mara kwa mara kwa damu ya Yesu. Nafyatua mitego yote kwenye ardhi ya usingizi. Nafyatua leo, nafyatua leo, nafyatua mitego kwenye ardhi, mitego ya usingizi, mitego ya usingizi. Fyatuka kwa damu ya Yesu. Fyatuka, fyatuka, fyatuka kwa damu ya Yesu. Wajua, ushaisikia watu ambao unasikia mtu anasema mimi sijajua nini imetufanyikia, lakini jirani kuliibiwa na hatukusikia. Ushaisikia vitu kama hizo? Sitaki kusema kwenu kwa sababu kwenu hakujawahi. Mshaisikia vitu kama hizo? Ya kwamba tuko tu hapa lakini kwa neighbor kumeibiwa, ila hatukusikia. Wao asubuhi ndio wanaambia, jamani, kwani hatukusikia kuliibiwa? Unaweza kuulizana, haya, ati mliibiwa. Mliibiwa aje? Na tuko hapa hatukusikia. Mlipiga nduru ndio. Mliitana ndio, hata tulipiga kale kanini? Kale ka kitu ya kangora, kale ka pipi, tuitane. Lakini hamkusikia, hapana. Ila wambali hata walisikia na wakaja. Natuuliza kwa nini ilitufanyikia? Kalazo ndio usiwasaidie. Sababu wewe ndio ungewasaidia, ila kalazo usingizi, wakaibiwa, vitu zikaenda, huwezi ukawasaidia. Usingizi. Sema kwa damu ya Yesu, na fyatua usingizi wa mara kwa mara kwa damu ya Yesu. Ya mwisho ni kwamba miguu yako kuwaka moto na kuvimba. Miguu kuwaka moto na kuvimba. Hata watu wengine anasikianga miguu inawaka tu. Waka tu. Choma tu. Yaani mimi nakumbuka siku moja tuko chuo. Sasa hii naenda kumaliza, naenda kuomba sasa. Tuko chuo, kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anapenda sana kuimba tukiwa tunarukaruka. Pia wakati alikuwa huko anajua, anawajua wale, kwa sababu alikuwa anatufundisha. Anatufundisha wakati wa maombi, wakati mwingine jinsi ya kuomba. Lakini nakumbuka yule ndugu alikuwa mzuri sana. Alikuwa ameokoka, yani nafikiri alikuwa ameokoka tu. Kwa alikuwa na moto sana. Wakati tunaimba yeye ana kwa jina la Yesu, kwa jina, yani yeye hachoki yani. Anaruka tu out. Kumbe kuna mtu amemuonea wivu. Rubber shoes, alikuwa anapenda rubber shoes. Kiatu moja ikapotea. Rubber shoe moja tu ikapotea pale chumbani. Ilipopotea, yeye alichukulia serious, hakuchukulia serious. Ni kama vile tu unaweza poteza kalamu, si ndio? Hapo kuna viatu zingine ukapoteza kaka slippers na huko. Ukasema maybe imepotelea tu huko ama ikafagiliwa na wengine wakatupa kwa takataka, takataka, kumbe ni mtego.
Yule ndugu after a week akawa na matatizo, ana sweat na sweat mpaka miguu, kuja na viatu, lakini tukiomba kidogo ile alikuwa na kurukaruka haruki. So nikaenda nikamuuliza siku moja, kwani ni nini imekufanyikia na vile ulikuwa unapenda kudansi? Tunaomba unarukaruka, asubuhi tukiimba unarukaruka pia. Nini? Yaani ile si ati anaomba vile wengine huwa naona naomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napinga. Yaani kwa jina la Yesu napiga, naponda, nafyeka, yaani hiyo yani hiyo haraka haraka vurugu vurugu yani. Kumbe kuna mtu anaona huyu kwa staili anaenda mbali. Akachukua raba shoe yake moja. 2 weeks mzee hawezi amka. Tukienda kwa maombi ikawa sasa tumegeuza utaratibu, baada ya kuomba kwanza tunambwengua. Hajaikuwa na mapepo, tumeingia kubwengua anga sasa. Pia alimbwengua pia mara mingi. Sasa mimi siku moja nikasema hapana, huyu ndugu wacha nimuulize maswali. Nikaenda nikamuuliza, kwa nini nilikufanyikia wewe? Na vile ulikuwa sawa. Nikamuuliza uko na mke? Ndio ajue hata mimi niko na familia. Amen. Nikamuuliza sasa what happened? Mke wako ameshaona ukiwa na shida kama hii? Mimi sijaikuwa na shida kama hii. What happened? Mimi nilikuja na rubber shoes na viatu zingine, lakini rubber shoe moja ilipotea. Ilipopotea nikaitafutilia sijaiona. Mimi sijajua nini ilifanyika, nilianza kusikia moto miguu. Moto kwa miguu. Nikamuuliza halafu hiyo moto inakuwa nyingi na sweat kila mahali. Nikamuuliza sasa hii issue umeona daktari? Akaniambia sijaona daktari, lakini naona kama tukiomba inaweza kuwa sawa. Siku hiyo tukamuombea. Mimi baadaye nikawa nasikia tumuombee kwa mfungo sasa. Nikaona na ndugu mmoja hapo rafiki yake, nikamwambia tupige mfungo tumuombee huyu. Kwa hivyo tukapiga mfungo siku hiyo. Tukawa sasa lunch after maombi tulikuwa tunapiga maombi ya masaa 6. Naona watu hapa wanachoka tukisema mkesha inawachosha. Inashangaza. Yaani sisi kuanzia saa 2 mpaka 2 hakuna kukaa. No sitting. Epi uko hapa anajua. Muulizeni. Msifikirie nadanganyanga, mimi sidanganyi. 2, yani 8 in the morning hujanywa hata chai. Ni kwa jina la Yesu. Shaka tarabobobo, shaka ya raba. Unapewa mic, unaombesha, mwingine anaingia, yaani unafikiria ukienda ndio uende ukae. Kukaa kwa nani? Yaani hata uvumiliwi na mtu hata mmoja hivi. Unajua kama umechoka na maombi rudi kwenu. Maanake wewe ndio unahitaji Mungu, sio Mungu anakuhitaji. Si ni vibaya eh? Si yenyewe inauma, si ndio eh? Lakini si ni kweli. Leo tunajivunia kwa sababu ya hiyo. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuketi yani. Kuketi. Yaani mimi I was a fan of sitting. Ungeniambia nisikae nilikuwa nasikia nikumeze. Lakini pia wanasema watu wasimame tupige majeshi. Yaani vile tu huwezi ukamtusi. Unavumilia maneno ndani. Sema watatueni kwa jina la Yesu. Lakini ndani yako unajua tu uongee vizuri kumhusu. Ila leo namfurahianga. Sababu alikuwa wakali kweli wakiwa na akina Mesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo tukamuombea. Sasa tumeshikana watu wawili. Tumeshikana mikono sasa mimi ndio nikamwambia sasa tuanze kuomba ndio tu tuteketeze yani mapando. Mimi najua ni mapando tu. Sijajua ni uchawi. Kwa damu ya Yesu napyatua kila mitego yote, napiga mashetani wanaoshikilia miguu, naponda, nafyatua, nateketeza. Sasa hii natoka fyatua kwa sababu nimeshajua kweli. Lakini siku hiyo ni kuteketeza na kuharibu na kuponda na kuvunja. By the time naomba dakika 5, wote wale tulikuwa tumeshikana wamelala mpaka wanamwaga mate. Kabisa yani, kwambia ukweli. Na tumeketi, hatuombi, tulikuwa tumesimama. We are seated. Na hatujala, kulikuwa na mfungo. Kwa hivyo ukiwa na njaa huwezi lala haraka. Kweli shepherd. Lakini wamelala. Nikamaliza nikaisema amen.
Baadaye nikauliza hii nakuuliza, nikasema amen, wakaamka sema. Nikamwambia semeni amen, nasema amen. Nikauliza, hebu kwanza panguzeni mate wazee. Nikauliza sasa niambieni kwani ilifanyika? Mmoja akaniambia jamani, Happy Lydia, nilikuwa kazi ya AP mimi, kwa sababu nilikuwa tu mchungaji. Pastor Lydia, unajua mimi nilikuwa napewa pilau saa hii, nilikuwa na nyama nyingi. Na nilikuwa nimeanza kukula. Nikauliza huyu mwingine, nini imekufanyikia? Akafanya. Yaani nikajua saa kula, yani ameshiba kabisa. Nikauliza ni nini? Yaani nilikuwa kwa sherehe, tumekula pilau ya nyama. Na tunaomba. Manake nini? Mitego hii iko kwenye ardhi. Nataka nikwambie hivi ya kwamba kinachofanyika ni kwamba ndio mtu aweze kutegwa, hutegwi na kitu kingine, huwezi tegwa na malaika. Unategwa na vitu vya kutoka ardhini ili maisha yako ifike kikomo, ili usiweze kuendelea. Magonjwa mengi unayoiona ni mitego ambayo imetoka kwenye ardhi. Balaa unazoziona hazijatoka mbinguni, ni mitego ambao wachawi wametutega kwenye ardhi. Unaweza ukategwa na chakula, unaweza ukategwa na vinywaji, unaweza pia ukategwa na pesa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kila mitego yote kwenye ardhi niliyotegewa na fyatua leo, na fyatua kwa damu ya Yesu, na fyatua mitego. Sasa funga macho, anza kufyatua mitego kwenye ardhi kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa, hata sitaki uamke, kaa tu, anza kufyatua mitego kwenye ardhi. Yamababababa, rakatarabababa, na ikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kila mitego kwenye ardhi leo na ifyatua kwa damu ya Yesu, na ifyatua leo, na ifyatua kwa damu ya Yesu. Anza kuchunguza kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote unaweza kuwa umetegwa, mitego ya ajali, mitego ya mauti, mitego ya mauti, na ifyatua leo, na ifyatua kwa damu ya Yesu. Rababababa, yakatarabababa, mitego ya kupoteza fedha, na ifyatua kwa damu ya Yesu. Mitego ambayo ni msukumo wa kuacha jambo zuri, na ifyatua leo, na ifyatua kwa damu ya Yesu. Mitego ya kuacha imani yangu, na ifyatua leo, fyatua kwa damu ya Yesu. Mitego yote irakatarabababa, yababababa, rakatarabababa. Shika miguu yako sasa, rakatarabababa, weka mikono kwenye miguu kwa damu ya Yesu. Rakatarabababa, teketeza kila uchawi uliokanyagishwa kwenye miguu, teketeza sasa. Rababababa, yababababa, irakatarabababa. Yandara sambaza moto kwenye miguu, kila uchawi niliyokanyagishwa kwenye miguu hii ikaniletea magonjwa, ikaniletea matatizo, na iteketeza leo. Teketeza, teketeza kwa damu ya Yesu, teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, wewe ni Mungu wangu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaharibu falme, kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Yababababa, rababababa. Naona miguu ya mtu ambayo imenaswa, akitembea huwa anasikia moto. Huo ni uchawi ulikanyagishwa. Teketeza uchawi, teketeza, teketeza. Leo hakuna wa kuombewa. Teketeza. Rababababa, rababababa. Weka mikono kwenye miguu yako kwa damu ya Yesu. Teketeza uchawi wote uliokanyagishwa. Rababababa, yababababa, rakatara rabababa, ibabababa. Natia tu mitego yote, natia tu kwenye njia zangu, natia tu mitego, mitego ya ajali, mitego ya mauti, mitego ya kifo, mitego ya kurogwa. Anza kufyatua mitego sasa. Rabababa, simama sasa, anza kufyatua mitego, fyatua mitego kwenye ardhi, fyatua mitego kwenye ardhi, watoto wako wasinyanyaswe. Fyatua, fyatua mitego leo, fyatua kwa damu ya Yesu. Rabababa, yamamamamama, rakatara mitego ya magonjwa, mitego ya mauti, fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu. Leo nafanya vita na mitego kwenye ardhi, yamamamama, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rakatara baba, makatarabo, imamamamama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rakatara baba. Omba kwa bidii sasa, fyatua mitego leo, fyatua mitego kwenye ardhi, fyatua, fyatua kwa jina la Yesu. Rakatarababa, imakatarababa, irakatarababa, yamamamamama, rakatarababa, yamorakatarababa, Nafyatua kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo naifyatua fyatua kila mitego yote kwenye ardhi, nafyatua mitego naifyatua leo yote, mitego yote ya mauti naifyatua, naifyatua leo kwa jina la Yesu.
Rakatara baba, yamakatara baba, imakatara baba, mitego ya kichawi, mitego ya mauti kwenye ardhi naifyatua. Ewe ardhi uliyegeuka na kuwa mitego, uninase mimi, unase familia, unase watu wa Mungu. Fyatuka, fyatuka kwa damu ya Yesu, fyatuka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rakatara baba.
Naifyatua leo, fyatuka leo kila mitego yote kwa jina la Yesu.
Yandorobokotorikataraba, imeandikwa mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Yarabosakatarababa, nafanya vita leo na mitego yote kwenye ardhi, na fyatua leo, fyatua, fyatua mitego, fyatua kwa damu ya Yesu, fyatua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ikatarabo yamamamababa rakatarababa rakatarababa. Anza kuteketeza sasa uchawi wote uliokanyanga, teketeza uchawi kwenye ardhi, kila uchawi uliokanyagishwa na uteketeza leo, nateketeza uchawi, nateketeza leo rabokoshakataraba, kila vitanzi vyote fyatuka kwa jina Yesu, fyatuka rabokoshakataraba iwakatarababa yarabababa, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo imeandikwa, watakusanyana, lakini si mashauri wangu, watu wowote watakaokusanyana juu yangu waanguke kwa ajili yangu. Raboboboshakataraba imakatarababa yakatarabababa isharabababa rakatarabababa irakatarabababa yamakatarabababa irakatarabababa. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo nafyeka leo mitego yote, nafyatua mitego, nafyatua mitego, nafyatua mitego ya ajali, nafyatua leo, maana imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, naifyatua leo, nafyatua leo,
Katika jina la Yesu natumia damu ya Yesu raboshakatarababa kuondoa kila mitego irakatarababa iliyopo kwenye ardhi ya shamba langu, iliyoko kwenye ardhi ya biashara yangu, iliyoko kwenye ardhi ya nyumba yangu, iliyoko kwenye ardhi ya watoto wangu, ya shule ya watoto wangu, nafyatua leo raboboshakataraba, nafyatua leo rakatarababa. Natumia damu ya Yesu kuondoa kila mitego, kuondoa kila mitego kwenye ardhi ya kazi yangu, kwenye ardhi ya biashara yangu, kwenye ardhi ya huduma yangu, kwenye ardhi ya nyumba yangu, kwa damu ya mwana-kondoo rakatarabo imamamababa, kwenye ardhi ya huduma yangu, kwenye ardhi ya biashara, kwa moto wa Roho Mtakatifu yamakatarababa irakatarababa yakatarababa. Damu ya Yesu inene baraka, inene maisha mema, inene utajiri. Damu ya Yesu inene afya, damu ya Yesu inene ushindi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa natangaza ushindi raboshakataraba kwa biashara yangu, kwa huduma yangu, kwa familia yangu, kwa afya yangu, kwa uzao wangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Kila mtu sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Shika sadaka yako sasa ukiwa umekaa, ili tumtolee Bwana sadaka zetu sasa kwa jina la Yesu. Mitego imefiatuka, imefiatuka.
Imefyatuka kabisa.
Mitego imefiatuka, imefiatuka.
Imefyatuka kabisa.
Amen. Hamna atakufa mwaka huu, hakuna kitu sasa. Imekula kwao, sema imekula kwao kwa jina la Yesu.
Imekula kwa.
Shika sadaka yako kama uko na fungu la kumi, shika. Tunataka tuipe kichwa ya somo ya leo ya kwamba ni kuitegua mitego iliyofichwa katika ardhi. Nataka uinenee sadaka yako hiyo pia wewe sadaka leo, kupitia wewe sadaka na kugeuza kuwa silaha. Manake sadaka yako unaweza ukainenea, ni roho ile. Rohoni ukiinenea inageuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona tu huwa tunailete madhabahuni, try to imagine Mungu anaipokeanga namna gani, na tunaletanga ipokelewe. Manake Mungu ni roho, anachokipokelea kinatakiwa kiwe rohoni, kiwe roho. Rohoni hii sadaka ukiitamkia uiambie wewe sadaka kwa jina la Yesu, na kugeuza uwe buldoza, na kugeuza uwe kifaru, Amen.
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 Unajua maandiko inasema watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Ndio unaona watu wengi wanalalamika, mbona tunapenda tunashinda kutoa sadaka. It's an act of faith, but it's a spiritual act of faith. Tunajua tukimpea anapokea. Amen. Anapokeaje sasa? Anapokea kwa sababu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shika sadaka yako, nataka uinenee dakika moja. Nena na hiyo sadaka yako kwa jina la Yesu. Sharabobobokotoikataraba. Ira katarabobobo shaikanamani. Ewe sadaka na kugeuza leo, nakupa kichwa cha somo la leo ya kwamba kupitia wewe na kugeuza uwe silaha hatari, na kugeuza uwe moto mkali wa kuteketeza mitego yote kwenye ardhi ya kwangu, kwenye ardhi ya kanisa hili, kwenye ardhi ya nyumba yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mitego yote ya mauti, mitego yote ya kupoteza fedha, mitego yote ya kuacha jambo zuri, mitego yote niliyowekewa na ifyatua, fyatuka kwa damu ya Yesu, fyatuka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na leo natangaza baraka kupitia sadaka hizi, tuyu namuunganisha na baraka zake, uchumi wake uachiwe, afya yake iachiwe, na kemea nzige, tunutu na viwavi wanaoharibu mazao yake. Mbariki anapokutolea na moyo wa kupenda. Sifa na utukufu na heshima zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen.
Amen.
Tumkaribishe pia tupe wimbo moja tunapomtolea Bwana kwa jina la Yesu. Pigieni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Nataka tuimbe wimbo moja cha kutumaini sina. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzia. Oh, cha kutumaini sina ila damu. Naomba tusimame. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzia. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, unipa wokovu, mawimbi yakinipiga. Oh, kwake Yesu nasimama.
Amen. Wakati huo mwingine nitakuwa naongea kuhusu kuharibu ama kutoka katika tumbo la ardhi. Kutoka katika tumbo la ardhi. Wakati huo mwingine Mungu akinijalia, nafikiri nitaiongelelea sana kutoka katika tumbo la ardhi, ambao utajua ya kwamba kuna vitu zako zimemezwa kwenye ardhi. Kuna baraka zako lakini ziko kwenye ardhi. Kuna gari lako hata ingawa unaenda miguu liko kwenye ardhi. Shikilia tu. Imeshatamkiwa ikaambiwa usiachilie hiyo Bwana. Shika kabisa uwezavyo. Ndio unaona ile andiko ambalo linasema amemeza mali, naye Bwana atamtapisha, atayatoa tumboni mwake.
Wakati huo tukitoa utajua ya kwamba kumbe tumbo lina moyo. Ardhi ina moyo pia. Ardhi ina tumbo kweli. Inaweza kutunza. Inaweza ikatunza biashara. Ukafa bila biashara nzuri, ila biashara yako ipo. Ukafa bila mume, lakini mume yuko. Umetunzwa kwenye ardhi. Ukaishi mgonjwa mgonjwa, lakini afya yako ipo, lakini imetunzwa kwenye ardhi. Mpaka ile ardhi uishambulie, uiambie we ardhi, achia mume, achia ndoa, achia watoto, achia afya yako. Ukianza kuilazimisha inasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi, shika mkono aliye karibu na wewe.
Majeshi.
Shika mkono aliye karibu na wewe. Nataka umwambie kuanzia leo, katika jina la Yesu, kila mitego uliotegewa kwenye ardhi haitakupata. Mwambie kwa jina la Yesu, nafyatua kila mitego kwenye ardhi ya nyumbani kwako, naifyatua leo. Mitego kwenye ardhi yako, fyatuka, fyatuka, fyatuka. Mitego kwenye ardhi ya kazini kwako, biashara kwako, kwenye shamba lako, kwenye ofisi yako, naifyatua, naifyatua. Mabaya hayatakupata. Mwangalie, mwambie mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako kwa jina la Yesu. Mabaya, wewe unayeniangalia online, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako kwa jina la Yesu. Kila mitego uliowekewa kwenye ardhi ya nyumbani kwako na ifyatua kwa jina la Yesu. Mitego ya mauti, mitego ya balaa, mitego ya magonjwa, mitego kwenye biashara, mitego kazini, mitego kwenye njia panda, na ifyatua. Iachie njia zako, iachie hatua zako, uende kwenye hatima yako na ufanikiwe na chochote utakachokufanya, iwe kazi, iwe biashara, iwe masomo, ufanikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Amen. Mungu abariki sana kwa jina la Yesu. Mitego imefyatuka, imefyatuka.